Is where do the children of women who are expectant when they are sentenced to prison go? Some go home to live with family members as they wait for their mothers to complete their prison sentences. Others are children's homes. Many, however, live with their mothers behind bars, their reality clouded by this arrangement. A daycare center was recently opened at the Langata Women's Prison, aimed at giving these children a taste of a different kind of life. Here's KTN's Wilkis Tanyabwa with that story.
The sound of children's laughter as they rush off to the daycare center and into the hands of teachers tasked with engaging the little bundles of energy. Here they let down their guard and allow themselves to be children for a few hours every day. For this is not your regular daycare center. This is a center started at the Langata Women's Prison for the children of the women behind these bars. Each inmate tells a different tale of how this came to be. Jen Koite is serving a 10-year prison sentence. For years she was involved in a land tussle with her neighbor. She would slash off the same neighbor's arm with a panga in a fit of rage. She conceived while out on bond.
Hiyo siku nikihukumiwa nilifungwa miaka 10, niliambiwa nilifungwa miaka 10 juu mimi nilimuumiza. Nilimpiga na hasira nikamuumiza, lakini shamba ni yangu, niliambiwa tu bado shamba ni yangu.
22-year-old Tabitha Nyambura is now in her 5th year in prison. She and her husband were arrested and charged with robbery with violence. Her husband would receive a death sentence while she is serving 5 years in prison.
Niliingia jela nikiwa na mimba ya miezi 2 na ndio nikajifungulia mtoto hapa jela. My parent hawako hata wanajua venye ama mtu aweza letewa kitu jela. Sasa wakati wangu venye ilifika ya kujifungua, nilipelekwa tu Kenyatta nikazaa mtoto.
While Teresia Wanjiku ended up here for trafficking bhang, locked behind bars with her now 5-year-old son.
Kuna rafiki yangu akanionyesha hivyo nikinunua bangi na kuuza inaweza ikanisaidia. Sasa nilikuwa nimeuza kama mara 3 hivi ndio nikashikwa.
Each of these inmates struggling to come to terms with the loss of their freedom and what this means for the children they are now raising behind bars. We are informed that there are well over 100 children in this facility alone.
Mamake akifungwa ni kama yeye pia amefungwa, kwa sababu inamlazimu mtoto akae na mama yake mchana yote usiku yote.
The youngest spend their days with their mothers, their upbringing colored by their time in prison among adults.
Mtoto sasa kama huyu wangu sasa anaelekea miaka 5, ile matusi yenye watu wanatusiana, unajua tuko mchanganyiko ya watu, kuna ingine anaongea haitakufurahisha.
Ni mtoto saa hii kama huyu wangu saa hii hata akiona raia anaogopa. Hata saa ingine akiona watu wa raia anaanza kushtuka, ajui ni nani juu amezoea kunguru, lakini naambia tu Mungu amsaidie.
Mbeleni walikuwa wajui chochote. Mara ya kwanza kama waliletewa mayai ya kuchemsha, anasema hiyo ni ball. Unaona hata unasikia huzuni. Lakini siku hizi kama kuna shule hapa unapata wanapikiwa chakula tofauti, unakuta mtoto anakuambia mama, nilikula kitu fulani. Unamwambia hata tukienda home hivyo ndio tutakuwa tunakula.
When they get older, they join the local primary school. However, after the age of 4, children who have no relatives willing to take them in are often sent to children's homes. Jane's first two children are in such homes. Why then did she hold on to the last one, we ask?
Mimi sina mtu wa kuachia mtoto huko nyumbani. Sasa nikaambiwa juu wanaenda children's home wangoje tu wamalize miaka 4 ndio achukuliwe.
Well-wishers supply the most urgent needs, enabling the inmates to feed and clothe their children. But parents raising their children in prison encounter unique challenges.
Unaweza ona ametoka shule labda na kitu. Unamuuliza uliomba ticha hiyo kitu, anakuambia hapana. Unamwambia sasa hivyo si ni vibaya, unaweza kuwa mwizi. Anakuambia mama, sitarudia.
The daycare center, the brainchild of a priest from the local community and the Faraja Trust, represents an escape of sorts.
Sasa hii shule ya watoto tunaona itawasaidia kwa kukua kama mtoto, kwa sababu mchana yote masaa 8 hivi atakuwa nje ya jela, atakuwa kwa shule hii daycare, alafu jioni hivi anaenda kuwa na mamake. Kwa hivyo watoto watakuwa na watoto wenzao kucheza, kukua kama vile mtoto wa miaka 1 na mpaka 4 anakuwa huko nje.
Their mothers worry about everything, from how the children will fit in once they return home, to what lessons about crime and punishment the children may pick up. But while the mothers worry for a few hours at least, their children get to be like other children, dreaming of sunshine and moonbeams and a life outside the prison walls. Wilkis Anyabwa, KTN.